Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Ni siku nyingine tena kukaribisha katika taarifa zetu za habari, na miongoni mwa tuliokuandalia siku ya leo, Meja Seynabou Diouf kutoka Senegal atoa tuzo ya polisi mwanamke wa Umoja wa Mataifa kwa mwaka huu wa 2019, na ghasia ya Cameroon zasababisha watoto zaidi ya 850,000 washindwe kwenda shule. Na mashinani leo basi tunabisha hodi nchini Tanzania tukiangazia masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha leo Jumanne ya Novemba 5 mwaka 2019. Karibu basi tuanze uchambuzi wetu wa habari. Meja Seynabou Diouf kutoka jeshi la polisi la taifa la Senegal ametangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya polisi mwanamke wa Umoja wa Mataifa kwa mwaka huu wa 2019. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Meja Diouf ambaye amekuwa polisi kwa zaidi ya miaka 30 amesema mwanamke anapodhamiria jambo anaweza hata kuliko wengine. Amekabidhiwa tuzo yake hii leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, na kutoa wito kwa wasichana na wanawake akisema kwamba
They must look around them, around the world, and know that the world is now made up of gender equity.
Wanapaswa kuangalia mazingira yao na kutambua kwamba duniani hivi sasa imeundwa na usawa wa kijinsia.
What a man can do, a woman can do it better.
Ambacho mwanaume anaweza kufanya, mwanamke atakifanya kwa ubora zaidi.
But we always have to do open eyes sensitization to show them how much we need them, how much we need them to join, but also to talk to high society, to talk to leadership.
Lakini wakati wote tunapaswa kuwaelimisha kwamba ni jinsi gani tunavyowahitaji kujiunga, lakini pia kuongea na viongozi wa jamii kuwapa fursa, watuwezeshe, kwa sababu huwezi kusajili polisi wa kike kama wa kiume. Tuna mahitaji maalum na lazima yapewe uzito.
We have our specific needs and they have to be taken into consideration.
hivi sasa Meja Diouf anaongoza kikosi kazi cha kusaidia kuzuia na kukomesha unyanyasaji na ukatili wa kingono kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, MONUSCO, katika eneo la Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini. Pia anaendesha mtandao wa wanawake polisi wa Umoja wa Mataifa ambao unaunganisha maafisa wanawake kwa ajili ya wanagenzi, mafunzo kwa ajili ya kuendeleza taaluma zao na pia kusaidiana. Baada ya kutunukiwa tuzo hiyo, Bi Diouf amesema ni heshima kubwa kupokea tuzo ya mwaka ya polisi mwanamke wa Umoja wa Mataifa. Ni thamani kubwa kwangu. Kuzuia unyanyasaji na ukatili wa kingono ni kipaumbele changu, cha timu yangu na ofisi yangu, na ninaamini kwamba juhudi zetu zinazaa matunda. Kwa mfano, kwa mwaka huu hakuna dai lolote ambalo limesajiliwa dhidi ya polisi wa MONUSCO, lakini siku zote tunaweza kuweka juhudi zaidi. Hata dai moja halipaswi kuwepo, kwani ni dai kubwa zaidi. Tunahitaji kufanya kila tuwezalo ili kuhakikisha kwamba hakuna dai hata moja na waathirika wa ukatili huu wa kingono wanapokea msaada wanaostahili. Meja Diouf alichaguliwa miongoni mwa majina 30 yaliyopendekezwa kutoka katika sehemu 8 za operesheni za ulinzi wa Umoja wa Mataifa. Uzoefu wake wa nyuma katika Umoja wa Mataifa unajumuisha kufanya kazi katika mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika kulinda amani Darfur UNAMID na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Mali MINUSMA, na ana uzoefu wa miaka 33 katika jeshi la polisi la taifa nchini Senegal. Tuzo ya Umoja wa Mataifa ya polisi wa mwaka mwanamke ilianzishwa mwaka 2011 ili kutambua mchango mkubwa wa maafisa wa polisi wanawake katika operesheni za ulinzi wa amani na kuchagiza uwezeshaji wa wanawake. Hivi sasa zaidi ya maafisa wa polisi wanawake 1400 wanahudumu katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa, na Senegal ni mchangiaji mkubwa wa polisi miongoni mwa nchi 5 zinazotoa maafisa wengi wa polisi wanawake.
Umoja wa Mataifa umeunga mkono juhudi za Somalia za kusambaza misaada ya dharura kwa makumi ya maelfu ya wananchi walioathiriwa na mafuriko hususan katika wilaya ya Belet Weyne jimboni Hirshabelle nchini humo, kama anavyosimulia Grace Kaneiya.
Mafuriko katika jimbo la Hirshabelle yameleta tafrani kubwa, nyumba zikitwama na wakazi kushindwa kujipatia huduma muhimu ikiwemo chakula. Tayari shirika la mpango wa chakula duniani WFP na wadau wengine kwa msaada wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu OCHA wamesafirisha shehena za vyakula kukidhi mahitaji ya haraka ya lishe kwa familia zilizoathirika sambamba na kuwapatia maji safi na salama na huduma za afya. Mkurugenzi wa WFP Somalia, Cesar Arroyo, amesema kuwa wanashirikiana na serikali ya Somalia kusambaza misaada hiyo ikiwemo tani 260 za chakula na biskuti zenye virutubisho.
This is food that doesn't need preparation.
And immediately
Chakula hiki hakihitaji maandalizi na kinaweza kusaidia watoto, akina mama na yeyote yule anayehitaji mlo wa haraka. Kwa sasa tunaleta msaada zaidi ili tuweze kusaidia angalau kwa miezi miwili eneo hili la Belet Weyne na viunga vyake ambako kuna mafuriko na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi.
train and surrounded locations which are flooded and being impacted by the latest climate change.
Katika wilaya ya Belet Weyne, watu zaidi ya 270,000 wameathirika, mashamba yameharibiwa pamoja na miundombinu. Halimu Osman Abdi ni mmoja wao waliokimbia makwao na angalau amepata msaada.
Waxaan kasoo barakacay Kooshin. Alxamdulilah, biyo ay soo barakiciyey.
Nimepokea msaada wa chakula ikiwemo unga na mchele.
Waxaan imid Ceel Jaalle.
Nina mgao wangu na ninashukuru Mungu.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadda leh.
WFP imepanga kuendelea kusambaza msaada wa chakula kwa kaya 4,000 sawa na watu 24,000. Mvua kubwa za msimu zimesababisha mafuriko kwenye mto Juba na Shabelle kwenye majimbo ya Hirshabelle, Jubaland na Kusini Magharibi. Wakati wa ziara yake huko Belet Weyne, Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo ameelezea wasiwasi wake juu ya kiwango cha madhara yaliyosababishwa na mafuriko na kile kinachohitajika kukwamua maeneo husika. Amesema kwamba wanafahamu mafuriko ya mwaka jana yalivunja rekodi, lakini pengine haya ya mwaka huu yatakuwa na madhara makubwa zaidi.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bwana Gerald Kiwele wa Wizara ya Afya nchini Tanzania akiangazia mikakati ya serikali ya taifa hilo katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata afya bora ya uzazi. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa za kina zaidi, bila kusahau makala na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu za habari kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Miaka mitatu ya ghasia na vurugu maeneo ya kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa Kamerun yamefanya zaidi ya watoto 850,000 washindwe kwenda shuleni, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, kama alivyosimulia Brenda Mbaitsa.
Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo NewYork, Marekani, Dakar, Senegal na Geneva, Uswisi imemnukuu mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Henrietta Fore akisema kuwa bila ya hatua za dharura na kujitolea kutoka pande zote katika mzozo huo katika kulinda elimu kwa njia zote, hatma ya watoto hao iko hatarini. Amesema maelfu ya watoto nchini Kamerun wanaishi kwa hofu na wanataka amani ili wapate kurejelea elimu yao kwa maisha yao ya baadaye. UNICEF inasema miezi miwili tangu kuanza kwa mwaka mpya wa shule, karibu 90% ya shule za msingi za umma ikiwa ni zaidi ya shule 4100 na 77% ya sekondari za umma au shule 774 zimebaki zimefungwa katika maeneo ya kaskazini magharibi na kusini magharibi. Hofu ya kuzuka ghasia imesababisha wazazi wengi kutowapeleka watoto wao shuleni na walimu kutofika kazini. Kati ya watoto hao, takriban watoto 150,000 wamehama makwao, hali inayosababisha kuwaongezea mhangaiko. Katika sehemu nyingine, shule zimefungwa na UNICEF inagawa vitabu na vifaa vingine vya masomo kwa watoto 37,000 kuwasaidia katika masomo yao. Hali kadhalika, UNICEF itaandaa vipindi vya masomo kwa njia ya redio kwa watoto wanaobaki nyumbani. Masomo hayo yamerekodiwa kwa msaada ya UNICEF na yatawasaidia watoto katika somo la hesabu na lugha.
Na sasa basi ni mashinani ambapo Bwana Gerald Kiwele kutoka Wizara ya Afya nchini Tanzania akihusika na mambo ya jinsia na afya ya uzazi kwa vijana anatupatia ujumbe wake kuhusu ni mikakati gani wanafuatilia katika kuhakikisha kwamba vijana wana afya bora ya uzazi.
Kama tulivyoona kwenye takwimu zinavyotuonyesha, kwa kubesi zile takwimu za sensa za mwaka 2012, tunaona kuwa vijana hasa wenye umri wa miaka 10 hadi 19 ni 23% na wale wenye miaka 10 hadi 24 ni 32%. Sasa 32% kwa Watanzania wote ni kama theluthi moja ya Watanzania wote. Na sisi kama taifa, sisi kama serikali, tunaona kuna haja kubwa sana ya kuweza kuwekeza kwenye kundi kubwa hilo la vijana ili tuweze kufikia kwenye ule uchumi wa kati. Tumeangalia kuwa wingi wao Ndio unaweza kawa ndio fursa pekee kwa kama taifa kuweza kufika kwenye ile uchumi wa kati na nchi ya viwanda, lakini pasipo kuweza kuwekeza kwao kielimu, kiafya, kufikia kwenye hizo ndoto inaweza kawa ni ndoto. Kwa hiyo lazima tuone ni kwa namna gani kama taifa, ni namna gani kama sisi kama serikali, kama Wizara ya Afya, kama Wizara ya Elimu, tunawekezaje kwa hawa vijana. Ndio maana tumekuja na mpango mkakati, ajenda ya kitaifa ya kuweza kuwekeza kwa vijana na hasa kwenye afya ya kwao. Ukiangalia kwenye ile ajenda ya kitaifa kuna mambo sita ambayo hasa ya msingi tumeangalia. Tumeangalia kwenye ishu ya kuweza kuwazuia kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kama afua ya kwanza. Lakini afua ya pili tumeangalia namna ya kuweza kupunguza mimba za utotoni, na afua nyingine lishe kwa vijana. Afua nyingine ni namna ya kuweza kupunguza ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Lakini jambo kubwa zaidi kuweza kuona kuwawezesha vijana wanapata zile stadi za kazi ambazo zinaweza zikawawezesha hata wakiwa nje ya mashule wakaenda wakajimudu katika maisha yao kwenye huko mitaani kwao, huko majumbani kwao, na wao wakaonekanika ni watu ambao wanastahili kuweza kuishi, na wao wakawa wanaonekanika wana mchango kwa uchumi wa taifa letu.
Shukrani sana Bwana Gerard Quiel kwa ujumbe huo maridadi kabisa. Na hapo ndipo natamatisha habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena basi kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hali kadhalika tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.